Vilabu vyetu vinaelekea kwenye mashindano ya kimataifa ambayo pazia linafunguliwa leo kwa klabu bingwa na kesho pia kutakuwa na mechi ya klabu bingwa. Tunawakilishwa na timu nne ambazo ni Simba, Yanga, Singida Black Stars na Azam. Kwa hiyo ndo inaleta uhalisia wa usajili uliofanyika katika kila klabu mwaka huu, kwa sababu malengo ya vilabu vyetu ni mechi za kimataifa na ambazo ndio pazia limefunguliwa. Tunakwenda kuona sasa kile kilichoandaliwa kwa pre-season nzima hii hapa na usajili waliofanya, ili tuweze kuona sasa matokeo yatakuwaje katika michezo hii inayofuata. Kwa mfano kama Yanga wanafungua pazia leo, mechi yao ya leo ambayo wako Angola. Kwa hiyo tunategemea wapate matokeo mazuri kwenye mechi ya kwanza hii, na wakija katika mechi ya marudiano wapate matokeo mazuri ili waweze kuendelea na hatua inayofuata. Hivi vilabu vyetu ili kuweza kuendelea, kwanza ni msuli wa kipesa, na tukisema pesa maana yake ni kufanya usajili wa wachezaji wenye viwango. Kwa hiyo tumeona kama mwaka huu Yanga wameweka fedha nyingi kwenye usajili, Simba nao wameweka fedha nyingi kwenye usajili, Azam vile vile nao wamevunja kabati kwenye usajili. Kwa hiyo tuna imani kwa mwaka huu vilabu vingi vitasogea hatua ya mbele zaidi. Mfano kama Azam tunamtarajia akafike hata hatua ya makundi au acheze robo finali naye katika shirikisho, na Singida vile vile ana wachezaji ambao wana quality nzuri, kwa hiyo tuna matumaini kwamba watafika aidha robo finali wanaweza kuiona mwaka huu.
Katika uhalisia, kunako vilabu vyetu ambavyo vinashiriki ngazi za kimataifa, nadhani cha msingi kwanza kubwa zaidi ni kuweza kuziombea timu zetu ili mwisho wa siku timu zile ziweze kutuwakilisha, sababu timu inapofanya vizuri, mathalan Yanga, Simba, Azam na Singida wakifanya vizuri, basi ile heshima haiendi kwenye vilabu pekee, bali inarudi hata kwa nchi. Tunapata heshima kuonekana kwamba Tanzania kuna timu kadhaa zinafanya vizuri, na inakuwa ni chachu ambayo inapelekea hata vijana wetu kuhamasika katika michezo, kuona kwamba michezo ni ajira, sababu inafikia mahala leo hii mcheza mpira unasikia labda analipa mfano labda kwa kwetu humu Tanzania labda milioni 20, fedha ambayo unaweza ukaisubiri. Sisemi kwamba labda kwa sekta nyingine hazifai, kwamba labda mtoto aelekezwe kwenye mpira tu kwamba labda asisome, hapana. Maanake huo mpira wenyewe pia unahitaji kuwa na elimu, sababu inafikia mahala labda mtoto kama hakwenda shule, kocha hajui Kiswahili, kocha labda anaongea tu Kiingereza au Kifaransa. Kwa hiyo kijana kama hakusoma pia inafika mahala ikawa shida. Kwa hiyo swala zima la michezo inaendana na ni ajira, lakini pia nasisitiza sana michezo na elimu ni vitu ambavyo vinaendana.
Ujue kwenye swala la mpira, tukizungumzia mpira kama mpira kwanza, kifaa kama sisi mashabiki wa Simba, binafsi mimi ni mshabiki wa Simba, na ujue kama timu yako na ni shabiki wa timu haitakiwi katae, hata kama imefanya vibaya, wewe bado endelea tu kuwa mwana Simba. Binafsi Simba kwa mtazamo jinsi ninavyoiona kwa msimu huu naona itafika mbali sana. Ukizingatia hizi moment ambazo tumepitia magumu sana sisi kama wana Simba. Lakini mwanzo wa kupitia magumu ndio mwanzo wa kujifunza namna ya kufanya vizuri. Unajua wakati mwingine tumekuwa tukinyanyasika kwenye msimu wa ligi, msimu wa misimu kama mitatu mfululizo au minne ya ligi kuu. Lakini ukizingatia kwa upande wa klabu bingwa tunafanya vizuri. Lakini kwa msimu huu kwa usajili tuliofanya, japo tumekutana na bahati mbaya ya kuanza vibaya na Yanga, lakini bado na imani kubwa sana na timu yangu ya Simba. Nitafika mbali na msimu huu kama nikishindwa kuchukua klabu bingwa basi nahisi shirikisho lazima niichukue. Maana ukizingatia mwaka jana tusingefanywa figisu. Mimi naweza nikazungumzia ni figisu kwa sababu ukizingatia uwanja wa Taifa ulikuwa uko free kwa ajili ya kufanyiwa mechi ya kuchezewa mechi, lakini baadaye mechi zikapelekwa Zanzibar, wakati kule ule uwanja bado Simba si kama Simba hatujauzoea. Na ukizingatia timu ya klabu ya Simba wao inafanya vizuri ikiwepo nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa, lakini kwa imani nilionayo kwa msimu huu kwa usajili tuliofanya, binafsi naona Simba tutafika mbali. Binafsi mimi naona Yanga bado ana kitu cha kujifunza kwa Simba. Sio Yanga tu, hata Azam pia ana kujifunza na Singida. Kwa sababu ukizingatia Singida ndo ameingia kwenye michuano hii. Japo Azam kidogo huwa anajaribu jaribu, lakini kwa imani yangu naamini kwamba Yanga tumemzidi mbali kwa upande wa kimataifa. Pamoja na kuwa wamekuwa wakitunyanyasa kwa upande wa ndani, lakini kwa kimataifa inabidi wajifunze kupitia kwetu.
Mimi kwanza nianze na timu yangu ya Simba, niwatakie ushindi mzuri. Bado sisi tuko nyuma yao washabiki, tunawaombea, lakini naamini tutazidi kufanya vizuri kulingana na timu zetu nyingine hizi, Azam, Singida Black Stars ni timu ambazo ni kidogo zimeingia kwenye usajili mzuri, lakini tunaamini sisi tutazidi kufanya vizuri kama mwalimu wetu akikaa vizuri na wachezaji, naamini tutafika mbali msimu huu.